Naam, popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN leo usiku huu tunapokutana tena, nikitumai umeshinda vyema baada ya pilka pilka za siku. Jina langu ni Ann Ngugi.
Naam, ni siku ya kwanza ya wiki, tuseme Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 12 2012. Hujambo, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo. Niite Ali Manzu. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia Jumatatu hii:
Ngilu uhama muungano wa CORD na kuelekea katika muungano wa Jubilee.
Kalonzo apendekezwa na chama cha Wiper kuwania uongozi.
Muda unazidi kuyoyoma, nayo idadi ya wapiga kura haijaongezeka. Je, kulikoni?
Na michezoni, madai ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli kwa wanariadha wa humu nchini kuchunguzwa. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Sasa ni rasmi kwamba makamu wa rais Kalonzo Musyoka atamenyana na waziri mkuu Raila Odinga kupigania tiketi ya kuwakilisha muungano wa CORD kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Naam, hii ni baada ya wajumbe wa chama cha Wiper kumuidhinisha Kalonzo Musyoka kuwa mpeperusha bendera wao wa kiti cha urais. Kuidhinishwa kwa Kalonzo kumejiri siku tatu tangu kuidhinishwa kwa Raila Odinga kuwa mgombezi wa urais wa chama cha ODM.
Wawili hao wameombwa kushauriana na kutafuta mwafaka kabla ya uteuzi wa muungano huo. Kulingana na sheria, uteuzi huo unapaswa kufanywa siku 45 kabla ya uchaguzi mkuu.
Na mwanahabari Zubeida Koome alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kwenye kongamano la taifa la chama cha Wiper katika uga wa Kasarani ambapo Kalonzo Musyoka aliidhinishwa kuwa mpeperusha bendera ya urais ya chama cha Wiper tayari kwa uteuzi wa muungano wa CORD.
I want Kenyans to trust me, to trust God and trust that one Stephen Kalonzo Musyoka could not have come from Tseikuru to come and spoil the destiny of this great nation. I believe God has given me a mission for life.
Kalonzo Musyoka alisimulia historia yake katika ulingo wa siasa na hasa uhusiano wake na Waziri Mkuu Raila Odinga, akifutilia dhana iliyopo kwamba wao ni mafahali wanaozozana.
I can never and will never forget the experiences of my past. I am running for president to lead a movement of Kenyans to be able to confront these challenges head on with the sharpest focus and greatest energy ever.
Leo hii ni harusi ya siasa ya ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Wenzetu wanajiita Jubilee, na mwaka hiyo taifa inazaliwa upya. Mwaka hiyo vile vile mali yote ya umma ambayo iliibiwa inarudishiwa umma. Sisi tunawauliza kama wako tayari kurudisha mali ya umma ambayo waliiba.
Ni viongozi walioungana kisiasa wakati Raila alijiunga na chama cha KANU, wakawa wakuruba wa siasa, japo walitengana tena mwaka 2007 na Kalonzo kubuni chama cha ODM Kenya. Na tangu wakati huo Kalonzo akasema katu hawezi kushirikiana na Raila katika siasa, lakini kama wasemavyo katika siasa hakuna marafiki au maadui wa kudumu, huku sasa wakijitambulisha kuwa wana mageuzi.
And we have begun to lead by example. Who in this country would have hoped that Stephen Kalonzo Musyoka will embrace Raila Amolo Odinga? And therefore, my friends, my fellow Kenyans, let us embrace hope. The time for hope is now.
Tunaahidi hapa wana CORD, tukivuka tukiingia Kanani, mina hakika tutaingia Machi mwaka ujao. Tutagawanya kwa makabila 42 haki yao kama vile Joshua aliwagawanyia wana wa Israeli kule Kanani.
It will not be easy. Those who want quick fixes may fall off, but the team will move. Those who want quick fixes may change their mind, but the team will move. Those who want quick fixes will look for excuses, but the team will move. Together, We shall win.
Wale wa Kenya wanasema wadhonua wetu hawazi kupigia kabila ingine. We want to ashame them. And I want wadhonua wetu wapigie Raila na Kalonzo kura ndio dunia, so that we can prove those people wrong.
Msichana yetu Ngilu ajue akienda kando na hii muungano atakuwa historia imemwandika mbali sana na atabaki nyuma kabisa, arudi hapa hapa.
Walitengana kabla ya uteuzi wa chama cha ODM mwaka 2007 na sasa wamerejea tena katika ligi moja. Cha kusubiri ni matokeo ya uteuzi wa muungano wa CORD, huku Kalonzo Musyoka akitarajiwa kutoana kijasho na Raila Odinga. Zubeida Koome, KTN, katika uga wa Kasarani, Nairobi.
Na basi tukisalia kwenye suala hilo ni kwamba mwenyekiti wa chama cha NARC Charity Ngilu ameuhama muungano wa CORD na kuungana na muungano wa William Ruto na Uhuru Kenyatta kumradhi wa Jubilee. Ngilu aliutangaza msimamo huo katika mkutano wa kisiasa huko Makueni. Ngilu anatarajiwa kugombania tiketi ya urais kati yake Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi.
Kiongozi wa chama cha NARC almaarufu Mama Rainbow alionekana kutafuta dau la kusalia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, ikitarajiwa angeliungana na muungano wa Jubilee unaoongozwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta wiki iliyopita, lakini akajitokeza ghafla bin vu katika sherehe ya kutiwa saini kwa muungano wa CORD wa chama cha ODM, Wiper na Ford Kenya. Na tangazo lake rasmi la kurudi katika muungano wa Jubilee likitia chachu kinyang'anyiro cha urais, kwani sasa itambidi kugombania tiketi ya urais baina yake Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi. Ngilu ni mwanamke wa kwanza aliyewania urais kwa tikiti ya SDP mwaka 97 na kuvutia siasa za Ukambani upande wake, na bila shaka hatua ya mbunge huyu wa Kitui ya Kati pia itatifua kivumbi cha kung'ang'ania kura ya mkoa wa Mashariki baina yake na kigogo mpinzani Kalonzo Musyoka.
Tuhakikishe wamesameheana.
Walikuwa mafahali wa kisiasa tangu walipokutana kwenye ulingo wa kisiasa mwaka wa 92, wakikutana na kushinikizwa kufanya kazi pamoja chini ya muungano wa Rainbow Alliance mwaka 2002 na kukosana tena Ngilu alipounga mkono mrengo wa ndizi na Kalonzo mrengo wa chungwa katika kura ya maoni ya katiba. Na licha panda shuka hizi za kisiasa, wote wawili wamestahamili na kusalia serikalini.
Anybody who thought they were going to use Ngilu to fight Kalonzo must forget it. And I hope likewise, anybody who thought they were going to use Kalonzo to fight Ngilu must forget it.
Je, mkoa wa Mashariki utavutiwa na Ngilu au Kalonzo, ama watawapima kwa mizani ya vyama walivyochagua vya TNA, URP na UDF au ODM, Wiper na Ford Kenya? Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi tungependa kukushirikisha kwenye taarifa za KTN leo kupitia swali la kauli yako hii leo. Hatua ya Bi Charity Ngilu ya kujiunga na muungano wa Jubilee unaomhusisha Uhuru Kenyatta, William Ruto na Musalia Mudavadi, siku chache tu baada ya kutangaza kuwa yumo kwenye muungano wa CORD unaomhusisha Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Hii leo katika kauli yako basi tunakuuliza, je, Charity Ngilu ana msimamo wa kisiasa? Mtazamaji, unadhani Bi Charity Ngilu ana msimamo wa kisiasa? Tuma jibu lako basi ukianza na neno ndio au la kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa zetu za KTN leo, tutakupa matokeo kamili ya jinsi mliweza kutuma maombi yenu.
Na basi tukiendelea kupokea kauli zenu ni kwamba zikiwa zimesalia siku 8 tu kwa wapiga kura kujisajili rasmi kama wapiga kura ndiposa waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, hofu imeibuka miongoni mwa wapiga kura, wengi wakidinda kujisajili ili wasiwe kisingizio cha ghasia endapo zitazuka. Mwanahabari Saida Swaleh alizuru mitaa ya Nairobi na kusikiza sauti za wapiga kura.
Kazi imesimama ama ni nini? Hakuna nare.
Eric Owuor ni kijana wa miaka 23, ni mkazi wa mtaa wa Kibera. Shida zinazokumba mtaa huu ni shida zake. Yuko kati ya harakati ya kukutana na wakazi wa mtaa huu akiwa amejitwika jukumu la kuzungumza na vijana mtaani.
Ndugu yangu, wewe umejisajili kama mpiga kura?
Bado.
Kwa nini?
Number one, niko busy.
Japo amejisajili, ameufanya mzigo wake kuhakikisha kuwa wakazi hao wamejitokeza kwa wingi katika vituo vya kujisajili. Licha ya dhana zinazoibuka kuhusu mtaa wa mabanda wa Kibera, watu wengi jijini Nairobi wanajua wanachokitaka kutoka kwa viongozi watakaoshika usukani mwakani.
Nataka nikiangalia vile kama utaratibu wa mambo vile yanaenda. Ikifika kama ni utaratibu mzuri, nitachukulia kura hapa. Bado hii muda yenye imebaki. Kama ni utaratibu mbaya, bado mimi nitaendea nishikie nyumbani, kwa sababu hapo ndio naweza kuwa na peace na security.
Na pia kuna wengine pia wanasema kura yao ndio iliwaletea shida, kwa hivyo hawangependelea pia kupiga kura tena.
Vituo vingi humu jijini vikiwa vimetuama kwa kukosa shughuli, wengi wakikosa la kufanya kutokana na upungufu wa watu wa kujisajili ili kushiriki katika uchaguzi mkuu. Huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC ikipunguza makadirio ya watu watakaojisajili katika uchaguzi huu kutoka milioni 18 hadi milioni 12, hofu ya mpiga kura imebaki ile ile, amani katika uchaguzi mkuu utakaokuja mwaka 2013.
Hakuna mambo na violence na kelele raundi, kutakuwa poa sana so long as watu wajisajili na wahesabu kwa venye inatakikana.
Ukichukua kura, enda kule Christmas, rudi upigie Kenya yako, uchukue haki yako.
Tukipiga kura hivi tujue ni nani ataweza mabadiliko kwa nchi yetu.
Ni dhahiri kuwa huenda kura ya mtu ni sauti yake, lakini kura hii itapigwaje na changamoto tele?
Kwanza hizi mamashini zimekaa za kushikashika za green zinakaa alien, watu wanaogopa ati zinapatia watu cancer. So kuna hiyo stigma unajua.
Jiji la Nairobi likiwa kiini cha panda shuka la mirengo ya kisiasa, endapo mpiga kura yungali amejikunyata kwa kutokuwa na imani na viongozi, je, juhudi za wanasiasa kujigamba zitaambulia patupu ikiwa hakuna atakayefika debeni kupiga kura yake? Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hivi jioni tume ya IEBC imetoa takwimu za hivi jioni ambapo wanasema kwamba kufikia hii jioni ni kuwa wameweza kuwasajili wapiga kura milioni 8.64, hii ikiwa ni asilimia 46.57. Tutazidi kuarifu na taarifa kwa vile ambavyo tutakavyokuwa tukizipokea. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo washukiwa watatu wa vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi eneo la Kisauni Mombasa, baada ya lengo lao la kuvamia kituo cha polisi cha Freetown usiku wa kuamkia leo kutibuliwa. Ni wiki jana tu mtazamaji, ambapo kituo cha polisi cha Kiembeni eneo la Kisauni pia kilishambuliwa na polisi kujeruhiwa. Mwanahabari John Juma ana maelezo zaidi.
Katika eneo la Mbungoni Kisauni ambako washukiwa hao waliuawa, damu zilizoloa ardhini, matundu ya risasi kutani, binti ambaye baba yake ni miongoni mwa waliouawa na nyuso za majirani zilizojawa hofu na wasiwasi ndizo ishara ya makabiliano yaliyotokea usiku wa manane eneo hili kati ya polisi na washukiwa hao. Dennis Rashid ambaye ndugu yake ni mmoja wa washukiwa waliouawa anasimulia masikitiko yake.
Kunasikitisha sana kwa sababu ameacha mzigo. Kuna watu ambao walikuwa wanamtegemea ni yeye na bibi yake na yani tuseme ni familia yake, yani familia yetu. Kuna baadhi ya watu wenye wanamtegemea.
Kwa mjibu wa afisa mkuu wa polisi Kisauni Julius Wanjohi, uchunguzi wao umebaini kuwa kundi hilo linajiita Nyuki na linahusiana na lile la MRC.
And you can see the group and the type of pangas they were carrying. The same case, bows and arrows coming from atop a building. They were not inside a building that one has kept them for self-defense. And you can see the type of attack they had. There are people really who meant to fight us.
Kando na washukiwa waliouawa, polisi waliweza kunasa washukiwa wengine wanne na wakapata silaha butu, haswa panga, uta na mishale.
They are ready to attack a police station, which means they could be after our arms.
Kituo kidogo cha polisi kilichoko nyuma yangu ya Freetown ndicho kililengwa usiku wa manane wa kuamkia leo asubuhi katika kisa ambacho kinaonekana ni misururu ya kulenga vituo vya polisi, maana wiki jana pia kituo kimoja cha polisi eneo la Kiembeni pia kililengwa na afisa kujeruhiwa. Je, Ni visa vya kulenga vituo vya usalama na wahusika haswa ni kina nani, malengo yao ni yepi? Ni baadhi ya maswali ambayo yanaibuka katika misururu ya kulenga vituo vya polisi Pwani. Kwa mjibu wa polisi, zaidi ya washukiwa 50 walihusika kwenye njama hiyo.
We are aware that there are these people who are planning to do things contrary to the law. So we have the intelligence.
Nyakati zilizopita kumeripotiwa visa kadhaa vya vituo vya polisi kulengwa, huku vidole vya lawama vikinyoshewa kundi la MRC ambalo hapo nyuma lilishinikiza utengano wa pwani kutoka Kenya, huku likishauri wakazi wasikate wala wasipige kura. Hata hivyo, kufikia sasa hakuna kundi lolote ambalo limekiri kuhusika na kisa cha jana. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, barabara kabisa. Swali la kauli yako linafungamana na Charity Ngilu kuhama na kuelekea muungano wa Jubilee, na ambapo tunakuuliza leo hii, je, unadhani Charity Ngilu ana msimamo dhabiti wa kisiasa? Mtazamaji, je, unadhani Charity Ngilu ana msimamo dhabiti wa kisiasa?
Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040, alafu tutakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, lakini baadaye taarifa za biashara pia zinakuja.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno sisimua, ni kufanya mwili kupata hisi tofauti. Mfano katika sentensi, wanariadha wamepigwa marufuku kutumia dawa za kusisimua misuli.
Naam, karibu kwenye Biashara Leo. Kampuni ya CMC imepata afueni baada ya mahakama kusitisha kwa muda hatua ya kampuni ya magari Jaguar Land Rover JLR ya kupuzilia mbali mkataba wake na CMC. Victoria Munga ana mengi.
Uamuzi huo wa Jaji Jacqueline Kamau unamaanisha kuwa CMC itaendelea kuyauza magari hayo kwa niaba ya kampuni hiyo hadi pale pande zote mbili zitakapofika mahakamani na kuamuliwa kwa kesi hiyo. Awali JLR ilikatiza mkataba wake na CMC kuyauza magari yake humu nchini na Uganda. CMC iliwasilisha kesi mahakamani Ijumaa iliyopita kupinga uamuzi huo wa JLR, ikisema iwapo itafutilia mbali mkataba huo, basi CMC itasalia kupata hasara kubwa kwa kuwa tayari ilikuwa imewekeza pakubwa katika vituo vya kuonyesha magari ya kampuni hiyo. Aidha, wanasema uamuzi huo wa JLR haukuwa na mpangilio wowote. Haya yanajiri baada ya CMC kushuhudia changamoto tele mapema mwaka huu, hasa katika masuala ya uongozi wa kampuni hiyo. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na basi tuingie kwenye soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni, tuone jinsi shilingi ya Kenya ilivyoweza kuhimili fedha za kigeni.
Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa maalum, huku tukisubiri sherehe za Jamhuri siku ya Jumatano, ni kesho kutwa. Jamii ya Talai kati ya jamii nyinginezo humu nchini ni baadhi tu ya makundi ambayo hayajapata kuonja uhuru wao. Mwanahabari Hussein Mohamed anatueleza taswira ya Koitalel Arap Samoei na masaibu ya jamii ya Talai ndani ya miaka 49 baadaye.
Tarehe 12 mwezi Disemba mwaka wa 1963, taswira ya furaha na uhuru kwa Wakenya. Walakini katika kaunti ya Nandi, jamii ya Talai bado haijapata kuonja utamu wa uhuru huo. Jamii ya Wanandi iliwapinga wakoloni kwa muda wa miaka 11 chini ya uongozi wa Koitalel Arap Samoei. Miaka 49 baadaye bado wanadai ardhi yao kutoka kwa wakoloni. Picha ya kipekee ya bingwa wa Nandi Koitalel Arap Samoei, jamaa aliyewacha wenyeji na matumaini.
Koitalel Samoei hoped to see a free Nandi, a free Kalenjin community, a free Kenyan community whereby there is no colonialism, there's no robbery of land.
Jamii ya Wanandi inafahamika kwa umahiri wao katika kuwapinga wakoloni, na adhabu ya kuwa wabishi ilikuwa kupelekwa katika kambi ili kupunguza ushawishi wao katika jamii, huku shamba na ardhi yao ikichukuliwa. Kambi hizo zimebadilika sasa na kuwa nyumba zao.
Wakati wakoloni walipoweka sisi uhuru, wazungu weusi wakanyakua mashamba yetu. Kwa hivyo hatujapata mashamba.
Na bado ukoloni bado iko, hatuseme sisi tunapata uhuru bado, labda hii ndege peke yake napata uhuru.
Mjukuu wa Koitalel Kipchoge Arap Chomu, mwandishi wa kitabu Unleading Hope, The Life and Times of Koitalel Samoei, anatueleza kuwa Koitalel alikuwa na kipawa cha kuona maono na utabiri. Kipchoge alikariri kuwa wataelekea mahakamani kuwashtaki Waingereza kama walivyofanya Mau Mau.
The government and those who are the leadership, especially the leaders from the Kalenjin community, to consider putting in place measures and structures to free these people so that they live as common and free men and women with the other members of the Kenyan community.
Katika makavazi ya Koitalel mjini Nandi, katika kaburi la mwili wa Koitalel Arap Samoei kuna miti miwili ya mtini, ishara kuwa kiongozi mashuhuri wa Talai alikuwa hapa. Ni matawi yaliyo na ishara kubwa kwa jamii hiyo. Silaha hizi tatu zinamilikiwa na Koitalel aliporejea kutoka Uingereza kuelezea mafanikio yao. Kichwa cha bingwa wa jamii hiyo Koitalel ikiwa bado nchini Uingereza, bado wanasubiri kwa hamu kuonja uhuru wao miaka 49 baadaye. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Shirika la riadha nchini AK limesisitiza kwamba liko tayari kupigana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli zilizoharamishwa kutumiwa na wanariadha kutoka hapa Kenya. Mwenyekiti Isaiah Kiplagat alisema leo kwamba shirika hilo limekabidhiwa ama limeikabidhi serikali stakabadhi zenye madai kuwa baadhi ya wanariadha humu nchini wanatumia tembe za kuongeza nguvu mwilini.
Mapema mwezi Juni mwaka huu, mwandishi mmoja wa habari kutoka Ujerumani, Hajo Seppelt, alidai kwamba baadhi ya wanariadha wa Kenya wanatumia dawa za kuongezea nguvu wakati wanajiandaa kwa mashindano tofauti tofauti. Hadi sasa madai hayo yamekataliwa na shirikisho la AK. Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat alisema kwamba shirika linalohusika na kuzuia utumiaji dawa hizo duniani limedai kutuma stakabadhi ambazo AK imekabidhi serikali kwa uchunguzi zaidi.
We have discussed this with the National Olympic Committee of Kenya and the ministry, and I think a committee has been set up to investigate the allegations.
Kiplagat alisema kwamba shirika lao litafanyia majaribio wanariadha wa Kenya katika mashindano ya hapa nyumbani ili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anashinda akiwa ametumia dawa haramu.
Not all the cross-country races will have anti-doping exercise because it is quite expensive. But we'll select which one to do. Maybe the final one, and of course the national one is a must.
Wakati huo huo, shirika la AK limetangaza mipango ya kuanzisha msururu wa riadha za marathon humu nchini kwa minajili ya kutuza mwanariadha ambaye atashinda mbio kadhaa ndefu.
Once we get at least 5 marathon races paying the prize money of about 1.5, then we'll appoint a committee to start looking at the logistics of how to go about it.
Mbio za Safaricom Marathon za Kisumu mwaka huu zimepokea udhamini wa shilingi milioni 1.5 kutoka kampuni ya Safaricom. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.